Fungua ofisi yetu mpya ya UBORA Design, itakuwa ni branch. Tuna ofisi kuu iko Arusha. Kama unavyoona design ilivyo nzuri, umeona pia furniture zetu zilivyo nzuri. Hii ni kazi ya mikono ya UBORA Design, ni Watanzania ndio wanaofanya hii kazi. Hakuna labda useme mtu katoka nje sijui wapi, hapana. Sisi Watanzania tunaweza na tuna uwezo wa kufanya. Sisi tunapenda kutumia uhalisia wa kwetu, kwa sababu wengi wanapenda kununua vitu kutoka nje, lakini kumbe sisi Watanzania tunaweza kutengeneza vitu vyetu vizuri zaidi na imara kuliko ambavyo unaagiza nje unaletewa. Lakini kumbe sisi Watanzania, wapo Watanzania wengi wana uwezo, wana ujuzi, lakini nani anawaunganisha pamoja? Vijana wengi wamesoma Watanzania, tunataka wapate ajira. Ndio maana tumeanzisha UBORA Design ili uone vijana wetu ni jinsi gani mchango wao ulivyo mkubwa kwa jamii. Ukiangalia hapa tumeajiri karibu vijana wengi sana sana, karibu 30. Kuna wengine wako Arusha, kuna wengine watakuwepo hapa. Vijana wanatoka shule, kuna vitu bado hawajavijua vizuri. Kwa hiyo tunawafundisha vitu vingi. Kwa hiyo mtu sio ajira tu anapata, anapata na ujuzi wa vitu. Kwa hiyo anaondoka anajua nini anafanya, amejifunza nini.
Tungeomba serikali ya Tanzania ifanye kuwapa elimu wa Tanzania sana sana wapende Utanzania. Watu wengi wa sasa hivi wanapenda vitu modern. Umeona? Watu wanataka vitu modern. Tungeomba serikali isapoti hata kwenye majengo ya serikali ambayo yanajengwa, yawe yanajengwa kulingana na ya reflect mazingira ya Kitanzania au Mwafrika anavyoishi. Hii ndo namna ambayo tutaenda mbele kama Waafrika. Tusipende tu kudesign majengo ambayo ni ya kisasa sana. Tunapenda usasa lakini tunaweka usasa sana kiasi kwamba yani hata ule Uafrika tunausahau ndani kwenye majengo yetu. Kwa hiyo tungependa serikali pia ichukue, itupe support kwenye majengo yao hata ya serikali, waweke Utanzania ndani ya majengo. Namna hiyo tutakuwa tunatambulika hata kidunia, kwenye utalii.
UBORA Design tunaleta tamaduni ya Kiafrika au ya Kitanzania kwenye mazingira yetu ya sasa. Tunatumia material asili kama mbao, stones, ili kuleta yule mtu akikaa ajifue kwamba ni Mtanzania, kuleta ile utamaduni wetu wa nchi yetu katika mazingira yetu. Kwa maana ukiangalia nyumba nyingi au designer wengi wanaleta mambo ya kisasa zaidi, wanasahau ule utamaduni wetu wa Kitanzania kwenye mazingira yetu. Cha kuwashauri kama mabinti ni kumwomba Mungu, kufanya kazi kwa bidii na kujituma, maana hamna elimu au hamna kozi ambayo ni ngumu. Ukiweka jitihada, ukimwomba Mungu, ukapambana, utaweza kufikia mahali ambako na sisi tulipofikia.
Nimefurahi sana kuwepo hapa kukaribishwa na UBORA Design katika uzinduzi wao huu wa UBORA Design. Kitu ambacho nimekipenda kutoka UBORA Design ni kwamba wanatusaidia kukumbuka how design zetu kama wa Afrika, kama Tanzania. Ukilinganisha na kwamba design nyingi zilitufanya tusahau tamaduni zetu na design zetu. Kwa hiyo UBORA Design imetukumbusha kwamba tamaduni zetu ni muhimu sana katika kudesign. Lakini pia ningependa kuwashauri vijana wenzangu ambao wana talent tofauti tofauti, usikate tamaa, jitahidi kutengeneza kitu ambacho ni unique, kitu ambacho ni cha tofauti, ujitofautishe na watu wengine, ambapo kama UBORA Design wameweza kutusaidia kuonyesha utofauti kati ya UBORA Design pamoja na makampuni mengine. Kutokana na mtaala wetu unatufanya kwamba tuone kusoma tu mpaka umalize chuo ndo umesha succeed, lakini haipo hivyo. Ukijibidiisha, hata kama ukupata nafasi ya kuendelea na masomo, ukijibidiisha katika kile unachokipenda, unaweza ukatoboa katika maisha. Hivyo usikate tamaa, ewe binti, ewe kijana.